Machi 26 tunaenda kuwa na Venus ikiconjunct Chiron kwa nyumba ya kwanza, yani in Aries at 25 degrees, na hivi ndio ita affect kila sign. Ila kumbuka Chiron ni sayari ya maumivu, yani ukiwa tuseme kwa mfano uko na trauma, depression, yani ila vitu ambavyo unahitaji kuheal, utapata unaangalia kwa birth chart yako mahali Chiron iko. So utapata msimu huu maumivu yoyote ambayo yanatokana na self worth yako ama thamani yako, value yako ama identity yako unapata kupona. Maybe watu walikuwa wanakuambia yeye hufai, ukae hivi, vitu kama hivyo. So unapata kujifanyia kazi na unapata kupona. So Aries itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza. Utapata breakthrough jinsi wewe ulikuwa unavyojiangalia, maybe ulikuwa hujithamini, vitu kama hivyo, vitu chochote ambacho uliambiwa ama trauma yoyote ambayo ulikuwa unaambiwa ambacho ilikuwa inafanya unajiona kama thamani yako haipo tena, utapata unajifanyia kazi na unapata unapona na unaweza kusimama tena. So unasimama kwa nguvu zako bila kuchunguza nani atasema nini, huyu atafanya nini, utakuwa on your own power wakati huu, bila kuangalia ati oh, nitamkosea huyo, oh, utakuwa unajitanguliza wewe kwanza. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala ya rohoni. Utapata kujifanyia kazi wakati huu kwa vitu vyovyote ambavyo vimekuwa ndani mwako ama limit beliefs zozote, yani imani yoyote ambayo umekuwa unajiaminia ambayo imekuwa inakufunga ndani ama maybe uoga wa ndani, utapata kuifanyia kazi na utapata kuinusha tena nguvu zako, na utapata kitu chochote ambacho uko umefanyia kazi katika masuala ya rohoni wakati huu unakifanyia kazi, zile hidden insecurity zako utapata kuziondoa, pia hata katika mahusiano vitu kama hivyo. So wakati huu utapata kujifundisha thamani yako katika maisha yako ya ndani na pia ya nje, utapata kujisimamia. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na jamii na imani. Unaweza kupatana na marafiki wa kale ambao maybe walikuwa wanakuja kwako tu wakati wa mafanikio, lakini wakati unatatizika unapata hawapo. So wakati huu unaweza tenganisha na hao marafiki ambao walikuwa wako tu kwa kunyonya yale makupe, vitu kama hivyo. Wakati huu utapata watu ambao wanaendana na wewe, wanakukubali vile ulivyo, utofauti wako vile ulivyo. Utapatana na community ama jamii ambayo itakuthamini. Haya, kama tu utaachana na nani, marafiki ambao walikuwa hawaleti manufaa kwako. Kansa itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi na pia reputation yako. Wakati huu unafaa kupata uponyaji katika professional yako ama kazi zako, zile vile watu walikuwa wanavyokuangalia, maybe hawakuthamini kwa kazi zako, inakufanya unaregea nyuma, unaona ni kama siwezi. Wakati huu utaweza kujisimamia, utaweza kujifanyia kazi, utaondoa hizo insecurities za watu kusema anafanya hivi, anafanya vile, vitu kama hivyo. Utapata kuweza kujithamini wewe mwenyewe, kuanza kujua kazi zako, nguvu yako iko wapi, ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya ambavyo vinaendana na wewe. So wakati huu achievement yako ama mafanikio yako na pia mamlaka yako utapata ukishaondoa hiyo vitu vile watu walikuwa wanakubeba beba vinaanza kujulikana na unapata kusonga mbele katika masuala ya kazi. Haya, Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 9 ya mambo na imani yako na upanuzi wa vitu. Utapata wakati huu unaweza pata una changamoto ya kuongea ukweli wako ama hekima yako. Tuseme kwa mfano kama ulikuwa ni mtu ambao uko na hekima ndani unahitaji kufundisha watu vitu kama hivyo, ama ulikuwa unahitaji kunena ukweli kwa ajili ya jambo fulani, utapata inachipuka wakati huu uweze kunena bila uoga. Maana maybe wakati huo mwingine ulikuwa unaogopa watu watakuhukumu ama watasemaje. So wakati huu utaanza kujijua, kujitambua na uweze kusimama katika wewe, upate kusema kenye ulikuwa unataka kusema na upate kupona na upate kujisimamia. So wakati huu utakuwa na ujasiri sana kwa ajili ya utofauti wako. Kama ulikuwa unaficha utofauti wako, wakati huu utaondoa na upate kujisimamia. Utasikiza mwenye anasema hii, mwenye anasema vile, utakuwa na msimamo kwako. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya 8 ya masuala na nini, mahusiano na vitu ambavyo unashare na watu. Utapata vitu na mahusiano, vitu ambavyo ulikuwa unashare na watu vinainuka wakati huu. Either ulikuwa unashare na mtu vitu akakutatiza ama akaondoka na vitu vyako, ama mahusiano yako yamekuwa yanayumba yumba muda mrefu, hujaweza tu kujisimamia kumuelezea mtu wenyewe, mimi umekuwa unanitatiza, ama hujakuwa na mipaka kati yako wewe na mpenzi wako. So wakati huu inabidi ujifundishe kuwa vulnerable, kuzungumza, ujifundishe pia kuweka mipaka, na ujifundishe pia kudeal na watu ambao una deal na wao ama una partner na wao. Ujifundishe wakati huu una partner na nani, ana mema na wewe, je, kuna mahusiano ya aina gani hapa, vitu kama hivyo. So wakati huu hizo vitu vitakuwa vinakuja juu sana ili upate kupona na upate kusonga mbele. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya 7 ya mahusiano. Wakati huu jaribu kuangalia mahusiano yako, unaweza pata zile trauma ama uoga kukataliwa kama vile kale ama kuachwa na wapenzi wako, utapata vinainuka wakati huu. Wakati huu jaribu kuangalia vile una people please, kujitumatuma kwa watu, hizo pattern achilia. Wakati huu ni wakati wa kuweka usawa kwa vitu kati ya connection yako na pia wewe mwenyewe. Usije ukajituma na kujitoatoa bila kujielewa. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya 6 ya masuala na afya na daily routine yako. Wakati huu utajaribu kuangalia, je, mazingira ambayo umekuwa unafanyia kazi umekuwa unathaminiwa, na kama uko unathaminiwa, jaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo vimekuwa vinafanya maybe umekuwa unajitoa sana, Ama umekuwa unabishana bishana na watu, unapishana na watu, jaribu kuangalia daily routine yako na kazi yako kama unaweza kubalance ama kuiweka sawa, maana vitu ambavyo hujavifanyia kazi vitachipuka wakati huu ili upate kuponya, kusonga mbele. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya mambo na ubunifu na furaha. Utapata zile vitu ambavyo uko umefanyia kazi kuhusu ubunifu wako, jinsi ya kujiexpress, value yako, furaha yako unaitokea wapi, utapata inachipuka wakati huu. Kama ni mtu ambaye ulikuwa unafunga furaha yako ama unategemea mtu akupe furaha, vitu kama hivyo, utapata inatatizika. Furaha inatoka kwako ndo isonge mbele. Your inner child, vitu ambavyo umekuwa unafungia ndani, talanta zako, uoga wa kuhukumiwa, hiyo ni vitu ambavyo vitachipuka wakati huu, uvifanyie kazi ili upate kusimama. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala na nyumbani, masuala na familia. Jaribu sana kuangalia foundation yako ama misingi yako ya familia yako. Ya familia, umekuwa unaongea vipi na familia yako, umekuwa mnapelekana vipi? Jaribu kuponya, kama mama alikwambia hii ama dada akakwambia hii, kwa hivyo sasa umeishigi tu ukisema hey, mimi hey, sijui nini nini kuhusu familia, ama umejitenga na familia. Wakati huu ni kuangalia hizo pattern ambazo zimekuwa zinakunasa, those trauma. Heal your inner child kuhusu mambo na nyumbani, familia, marafiki, neighbors, majirani wako, mambo na marafiki wako, mambo na mandugu zako, maybe mlikosana mkaambiana maneno, imekuwa tu ni pattern, imekuwa ni vitu ambavyo vinajirejelea. Wakati huu itachipuka ili upate kuheal, upate kufanya nini? Kutengeneza mipaka kati yako na familia yako, ujue hapa ndo wanafika, na pia kuwa na thamani yako wewe mwenyewe. Haya. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na maongezi. Jaribu kuangalia wakati huu unaweza pata maybe vile ulikuwa unakiongea kitu watu wanakuambia ah, nyamaza. Ama maybe ulikuwa unaongea husikiki, wakati huu hizo vitu vitachipuka tena. Jaribu sana kujiexpress kwa ujasiri, ongea bila kutatizika wakati huu, weka mipaka. Weka mipaka kati yako na watu ambao hawana mema na wewe. Alafu pia ondoa mipaka yote ya kuogopa kuwa ati sasa ukisema kitu hautaeleweka ama utakataliwa. Jifundishe kuinua sauti yako kwa ujasiri na kuongea bila kuona ni kama unapimiwa ama unafungiwa, vitu kama hivyo. Feel free to express yourself. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na finance, masuala pia na self worth yako ama thamani yako. Unaweza pata vitu vya kale ambavyo vilikuwa maybe ulikuwa unaona kama hauna pesa ya kutosha, ama unaona kama thamani yako si yani ya maana, vitu kama hivyo, ama thamani yako umeiwekea tu kwa fedha. So wakati huu unahitaji kuangalia patterns za hizo vitu ambavyo umekuwa unajinenea kwa siwezi kufanya hivi kwa sababu sina pesa kiwango hivi, vitu kama hivyo. Wakati huu ni wakati wa kuponya mahusiano yako kati ya pesa na wewe. Jaribu kujijua, kujithamini, kujielewa. Usiweke thamani yako tu kwa pesa, wacha thamani yako ianze ndani mwako. Hata kama huna, ujue kuwa as long as I am alive bado nitakuwa na thamani ya kupokea na kupata. I hope umenielewa vyema.